Verse number 19. HABAKKUK 3:17 to tusome tu lugha moja ya Kiswahili sababu tunataka tucheze ngoma. Soma tu na lugha ya Kiswahili.
Ndio ile kule. Ndio ile.
Haya iko kwa TV, tunaweza soma wote, tusome kwa pamoja. Maana
Maana mtini hautachanua maua, wala mzabibu hautakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure,
na mashamba hayatatoa chakula, zizini hamtakuwa na wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
kuni, Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Turudie hapo. Walakini nitamfurahia Bwana, hakuna koma hapo. Rudisha hapo nyuma. Hakuna koma kwa Bwana. Nataka tusome mpaka kwa full stop. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. 19. Mungu aliye Bwana ni nguvu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya naye. Sote tuseme amen. Amen. Watoto wa Mungu tuseme amen. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, wewe ni Bwana. Tumelisoma andiko adhuhuri ya leo. Tunaomba ya kwamba Baba yangu ukatutakase, ukatuongoze, wewe ni Mungu. Baba yangu, neno hili Bwana likapata nafasi mioyoni mwetu. Tubariki Mwokozi tunaposhiriki maandiko, wewe ni Bwana. Asante Mwokozi, maana unatenda. Nani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba. I want to share a very short sermon about perseverance. Perseverance. Kwa Kiswahili ni nini? Uvumilivu. Oh, you're not sure. Perseverance. Who knows Kiswahili better than me? Huh? What is perseverance in Kiswahili? Perseverance. Hata sikia tu venye mnapanda. Perseverance. Unajua ungekuwa mzuri sababu hata uko na simu ungekuwa ushapata. Ungekuwa ushapata. Ni nini? Hauna bundles. Perseverance. I want the right translation. What is perseverance? Oh? Uvumilivu. Kwa nini unajidoubt? Kama umepata, si useme tu uvumilivu. Uvumilivu, no. So leo tunashiriki neno la Mungu kuhusu nini? Kwa Kimaragoli tukwikuzira. Direct translation kutoka kwa Kimaragoli kwenda kwa Kiswahili kwikuzira. Na mara mingi tumeambia wenzetu wavumilie. Mara mingi tumeona bibi ako kwa nyumba anapigwa na tunamwambia vumilia. Kasa, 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 kasa. Taturada. Mara mingi tumeona mtu ako na shida tunamwambia vumilia. Mara mingi tumeona mtu anafanya kazi kamshahara kadogo tunamwambia vumilia, usiwache. Uvumilivu imekuwa ni neno ambalo halitoki kwa midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesikia mtu akisema hapa kulala na njaa ilikuwa tu kitu ya kawaida. Alishamasi. Hapo uko ndio mpaka siku hizi hata akilala hivi haoni kama ni kitu mpya. Anaona ni mambo ya nini?
Yaani amevumilia mpaka akazoea. Kuna mambo ambayo unaweza vumilia na kuna mambo ambayo hauwezi ukafanya nini? Ukavumilia. Leo nimekuja na neno la kuvumilia. Bwana akusaidie uwe mvumilivu. Bwana akusaidie uvumilie. Nabii Habakuki ni mmoja wa manabii wadogo, wale manabii ambao walitabiri mambo kwa muda mchache, hawakuwepo kwa muda mrefu. Kuna wale ambao walitabiri kwa miezi 3, kuna wale ambao walitabiri kwa wiki 2, kuna wale ambao walitabiri kwa mwaka mmoja. Lakini nabii Habakuki ukisoma kitabu chake ameandika milango 3 peke yake. Anawatia watu moyo na analalamika sana, analalamika, lakini hatimaye anasema vumilia mateso ambayo yako mbele zako. Alijua vizuri watu ambao anazungumzia wanapitia hali ngumu, wanapitia mambo ya ajabu, wanapitia vikwazo vingi, wanapitia matatizo mengi. Akakuja na neno la kuwatia moyo, anawaambia vumilia, licha ya kwamba mambo ni mazito, anawaambia vumilia. Leo nimekuja na ujumbe kwa kanisa la Darajani ya kwamba kanisa hili Bwana anasema vumilia mateso ya dunia, hatimaye mtashinda. Anasema vumilia mambo ya dunia, hatimaye mtashinda. Anasema vumilia magonjwa yote, hatimaye mtashinda. Kuna wakati unapanda milima, kuna wakati wa kuteremka, kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati wa kushushwa. Leo hii ninasema unaweza kuwa unashushwa moyo, vumilia mateso, kuna wakati utainuliwa. Wakati mwingine watu wanakusema vibaya, vumilia, kuna wakati watakusema vizuri. Kuna wakati watu wanakaa wanakukalia kamati zao, vumilia mateso, kuna wakati watakaa wakitangaza faulu yako, kuna wakati watakaa wakitangaza umeinuliwa, kuna wakati watakaa wakitangaza umebarikiwa, kuna wakati watakaa wakisema umebarikiwa, kuna wakati watakaa wakisema umeinuliwa. Wewe Mungu nisaidie, kuna mtu ako chini, ninasema Bwana akutie moyo, vumilia, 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 vumilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Vumilia. Anasema maana mtini hautachanua maua. Watu wote ambao wanaelewa ukulima wanajua ukipanda vitu na uone inatoa maua, unakuwa na matumaini ya kwamba itaweka matunda, itaweka ile niba na maduma gharama nabuza maduma ni barolika tuliza maua agatuliza hiyo ya juu daga wanajuanga maduma gati. Leo hii nimekuja kutia mtu moyo, hata tumbo yako waone iko chini, hiyo tumbo itashika mimba, hiyo tumbo itashika mimba. Wanaona ni kadogo, lakini Bwana anasema nimeweka matunda ndani. Licha ya maua kutotoa mtini, anasema nitafanya jambo. Tunamwabudu Mungu aliye hai, tunamwabudu Mungu ambaye halali. Anasema vumilia, wakati wako unafika. Anatangaza vumilia, siku yako inakuja. Nimekuja kutia kiongozi moyo, nimekuja kutia mshirika moyo ya kwamba vumilia, siku yako itafika. Nasema vumilia, mambo yako yatabadilika. Nasema vumilia, maisha yako yatabadilika. Natangaza vumilia, mambo yako yatabadilika. Nasema vumilia, vitu vitabadilika. Nasema vitabadilika. Tangaza vitabadilika. Narudia vitabadilika. Oi haleluya. Oi haleluya. Oi haleluya. Oi Bwana haleluya. Vumilia. Unaweza kuwa na mtoto anasoma shuleni, wakati huu hafanyi vizuri. Vumilia. Mtie mtoto huyo moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wana own garages kubwa, lakini kwa kitabu hawakuona kitu. Umbule Ibrahim. Bori kuna watu na garages kubwa Wanafanya hata wanatengeneza magari za maprofesa, lakini kwa darasa hawakushikanisha. Lakini kwa sababu ya attitude ya kuvumilia, walivumilia wakaenda mechanic. Wakati watu walikuwa wanasema watu wajinga ndio wanaenda kutafuta mechanic. Ninakutia moyo mpendwa, hakuna kazi ya ujinga Kenya hii. Kazi zote ziko na pesa sawa. Hakuna kazi mbaya na kazi nzuri. Kazi zote zinapeana pesa. Vumilia na kazi unafanya, kuna vile Bwana atakubarikia. Vumilia na kanisa uko ndani, kuna vile Bwana atakubarikia. Vumilia na mke uko naye, kuna vile Bwana atambarikia. Vumilia na Bwana uko naye, kuna vile Bwana atawabarikia. Vumilia na mdosi uko naye, kuna vile Bwana anaenda kuinua. Ninatangaza mahali hapa, tumelia imetosha. Leo Bwana anatangaza, vumilia nitawasaidia, vumilieni nitawasaidia, vumilieni nitawainua, vumilieni nitawasimamisha, vumilieni darajani, vumilia, vumilia, wewe vumilia, vumilia. Baba nisaidie, mateso yamekuwa mengi, madharau yamekuwa mengi. Baba tusaidie, Baba tusaidie, Yehova tusaidie. Tunaulizana maswali, ni wapi tulikosea? Baba tusaidie. Baba vumilia, vumilia, mama yangu vumilia, kijana vumilia, mzee vumilia. Yataisha, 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 yataisha. Haleluya. Habakuki alikuwa amelalamika mbeleni, akasema, Bwana, mbona watu wabaya wananawiri? Mbona wenye dhambi wananawiri? Na sisi walokole hatubarikiwi. Kuna mtu umekuwa unalinda imani kanisani, lakini mzee wako amekuwa kisirani. Na kuna mtu hata hajalingi na kanisa na bwana yake anampampa tu. Amkumbela kalibe nurora. Wao kali kumbela ya kumbela kuda. Najua huku nisikia vizuri. Pengine nimeongea lugha ambayo hausikiani. Ninasema wewe mzee hajawahi kukukumbatia, lakini yule ambaye hakujagi hata kanisa, hata ajali, hata aombangi, bwana yake anakuja tu anamwambia mami, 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 agodera hakuza agodera witeba ndagodera mkono ki sio mkono, sio mkono, ni wakati wa Bwana utafika. Ninatangaza mahali hapa, kuna mwisho wa matatizo, kuna mwisho wa mateso, kuna mwisho wa kutozaa, kuna mwisho wa kutofanya, kuna mwisho, kuna mwisho. Ninasema vumilia mama, ninatangaza vumilia kijana, ninatangaza vumilia mzee, mateso yataisha. Nasema mateso yataisha, tangaza mateso yataisha, narudia mateso yataisha. Mtu aseme amen. Anaweza, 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 hakuna jambo anaweza, anaweza, anaweza. Sikia, anasema taabu ya mzeituni itakuwa bure. I like that. Taabu ya mzeituni itakuwa bure. Sasa badilisha, weka wewe hapo. Taabu ya Charity itakuwa bure. Toa mzeituni, weka wewe. Dunga niweka wewe sasa. Taabu ya Dunga itakuwa bure. Pole pole pole. Ulifuata masharti ya mtu anapita. Wao wanasema usiwache machao kwa msala Huyu yareka msala.
upitao.
Yaronda msala. Yareka machao.
Sula handi kuza pastor yali muno. Yabora. Ainze nendola kumbambane ni hali. Wanasema, Biblia inasema taabu za mzeituni zitakuwa bure. Leo nimekuja kutangaza mahali hapa ya kwamba taabu ambazo unapitia Bwana azifanye zikuwe bure. Bwana aziondoe katika maisha yako, maana kuna Mungu mbinguni ambaye ana uwezo wa kuondoa shida zako, ana uwezo wa kuondoa magonjwa. Kama ameguza baba ya Dungani, anaweza guza maisha yako. Kama ameguza mzazi huyo, anaweza guza mzazi wako. Kama aliguza mzazi wa mwingine, hata wako anaweza guzwa. Natangaza mahali hapa, vumilia mama yangu, vumilia ndugu yangu, mateso yataisha, mateso yataisha, mateso yataisha. Haleluya, haleluya, oi, haleluya! Mateso yataisha, taabu za mzeituni zitakuwa bure. Anasema na mashamba hayatatoa chakula, na milima isijirama, na mashamba hayatatoa, kwa sababu ya kuvumilia. Hata kama leo haitoi, kesho itatoa. Uhurira. Hata kama leo haitoi, kesho itatoa. Nimewahi ona mama ambaye amekaa kwa ndoa mpaka mashemeji wakasema huyu amekuja hapa kujaza choo. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, baada ya kuomba, baada ya kutia bidii, ninaona mama anaitwa Hana anasema, nimechekelewa na mke mwenza kwa muda, nimechekelewa na Penina, imetosha. Akaenda mbele ya kuhani, neno linasema anamwaga moyo wake mbele za Bwana, anamwambia Bwana, nitatukanwa mpaka lini? Nitasemwa mpaka lini? Leo ninatangaza mahali hapa, wapendwa wa Darajani, ulizeni Mungu, mutatukanwa mpaka lini? Mutasemwa mpaka lini? Ninatangaza mahali hapa, hata kama shamba leo halitoi, kesho litazaa, kesho litazaa, kesho litazaa. Haujasikia? Nasema kesho shamba litazaa, shamba litazaa, kesho litazaa, kesho litazaa, kesho litazaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo hii halijazaa, lakini kesho litazaa. Kesho litazaa. Perseverance, uvumilivu. Maragoli ndio sababu aliimba hii wimbo. Ikuzire korogendo ibikemo. Sikia, nimesema Maragoli. Wagoli sana bambenza kuli balumanyire abangalizi. Bara yimba na bidii. Babo lwimbo lwiwinyu wimba na kina. Kila mambo kora hii. Oi wikuzire korogendo ibikemo. Subira kunya akulomba ibe Yesu uramenya burayi n'abandimi bakureka inze sinda. Yaani wakati wengine wanamuacha, mimi sitamwacha huyu Bwana. Wakati wengine wanapotea, mimi sitapotea. Wakati wengine wanaangamia, mimi sitaangamia. Natangaza mahali hapa, uvumilivu wako utakuinua, uvumilivu wako utakubarikia, uvumilivu wako utakuinua. Vumilia kwa hiyo kazi mama, kuna wakati utafurahia, kuna wakati utafurahia, kuna wakati utafurahia. Ibukana haleluya, umami haleluya, haro haleluya. Uvumilivu utakuinua. Natangaza kwa madhabahu haya, mama enda ainuliwe. Umevumilia imetosha, enda inuliwa na Bwana.
Umevumilia imetosha, enda barikiwa na Bwana. Umevumilia imetosha, Bwana abadilishe. Huyo mzee anasumbua, Bwana badilisha. Tunatuma Roho wa Bwana, Bwana badilisha, Yehova badilisha, Yehova badilisha, Yehova badilisha, Yehova, Yehova, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Wamevumilia Baba, imetosha. Amoka, nimevumilia leo, imetosha Baba, imetosha Rabi, imetosha Baba, nisaidie Yehova, tusaidie kama kanisa Baba, tusaidie mahali hapa, tusaidie mahali hapa, tusaidie mahali hapa. Yehova, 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 tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, shuka na neema yako. Wamevumilia mateso mengi, leo tembea Baba, leo tembea Baba, leo tembea Baba. Natangaza neema, neema ya kuinuliwa, tangaza neema, neema ya kubarikiwa, tangaza neema, neema ya kuinuliwa. Umekaa chini, imetosha. Nasema leo hii kuna kuinuliwa, kuna kuinuliwa. Umevumilia, kuna kubarikiwa. Nasema leo hii kuna kubarikiwa. Kwa Nyasaye, kwa mama huyo, wacha enda inuliwe, wacha enda inuliwe, wacha enda inuliwe, wacha afunguliwe. Fungua laini hiyo, fungua laini hiyo, laini ya kiroho Baba, fungua laini ya kiroho Baba, fungua. Ameteseka, imetosha, imetosha, imetosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana, angalia kanisa hili na huruma, angalia madhabahu haya na huruma. Wamevumilia Bwana, waangalie na huruma. Kuna mtu anapata pesa lakini hakuna maendeleo anafanya. Kuna mtu unavumilia, mzee anapata mshahara haleti kwa nyumba. Unashindwa mwanaume huyu analipwa. Kuna mama anakaa na mzee hawezi nunua chakula na anataka akule. Kuna wanaume pesa zao haujui zinaenda wapi. Haleluya. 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 Kuna mtu anazeeka na hajali, anaona hakuna kazi haida. Kuna watu wanakaa Nairobi wanaona kama hawatawahi toka. Leo hii nimekuja kukutia moyo mama, nimekuja kukutia moyo kijana. Kama leo haujapata, kesho yako iko na mwangaza, kesho yako iko na furaha, kesho yako inaangaza, kesho yako inang'waka, kesho yako inabarikiwa, kesho yako inainuliwa, kesho yako inabarikiwa. Ninatangaza kwa madhabahu haya, yeyote ambaye ameingia kwa kanisa hili, Bwana simama na yeye. Amevumilia baridi, ameingia kanisani, enda inua maisha yake, enda inua maisha yao, enda inua maisha yao, enda inua maisha yao. Yehova, Yehova, inua wasichana hawa. Yehova, Yehova, inua wazee hawa. Yehova, Yehova, inua wamama hawa. Yehova, Yehova, inua assembly hii, inua assembly hii, inua mahali hapa, inua mahali hapa. Ninaomba Rabi, ashiria Roho wa Bwana ainue wapendwa hawa, ainue maisha yao, ainue nafsi zao, ainue maisha yao. Ninatangaza wamechekelewa, imetosha. Leo ninatangaza kuna mwisho wa mateso, kuna mwisho wa mateso, kuna mwisho, kuna mwisho, kuna mwisho. Ninasema leo hii kuna mwisho. Natangaza mahali hapa kuna mwisho, kuna mwisho. Roho akiwa enzini kuna mwisho. Baba akiwa enzini kuna mwisho. Natangaza mahali hapa, pokea nguvu za Bwana, pokea neema ya Bwana, inuliwa na Bwana, nguvu za Bwana ziwashukie, nguvu za Roho ziwashukie, neema ya Bwana itembee mahali hapa, neema ya Bwana itembee mahali hapa, neema ya Bwana shuka mahali hapa, shuka, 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 shuka. Rabi, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa Baba.
Akaimba akasema,
Amen.
agenda n'ibirenge aduka akaiba mulia sanigasu zira msalaba zira msalaba oh nitishana aborerwa mulika mulika oh shetani yabo abo minyororo juu. Haleluya. Yonyine yonyine Gerusi baninda inguvu indabu yafanana. Oh, haleluya. Yonyine yonyine mazingerosi baninda baninda ainguvu aindabu. Haleluya. Yonyine yonyine mulika mulika yalobatiba. Oh, shetani yabo abo minyororo juu. Oh, haleluya. Oh, yonyine yonyine yonyine. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unavumilia unaweza lia machozi mengi, lakini kuna wakati Bwana anasema nitawapanguza machozi, nitawapanguza machozi, nitawapanguza machozi. Angalia machozi unalia, Bwana atapanguza, Bwana atapanguza. Nasema Bwana atapanguza machozi unayolia, watapanguza. Nasema watapanguza, natangaza watapanguza. Bwana tuma malaika akuje na kitambaa, akuje na kitambaa, akuje na kitambaa. Panguza wamama hawa, panguza vijana hawa, panguza kanisa hili, panguza baba, panguza Rabii, panguza Yehova, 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 Yehova. Wachilia laini hiyo, laini ya mbingu. Fungua mifereji hiyo, fungua laini hiyo. Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, fungua watu hawa, fungua wamama hawa, fungua wazee hawa, fungua vijana hawa. Rabii, fungua baba, fungua mama, fungua wamama, fungua maisha yao, fungua kazi zao, fungua baba, fungua Jehova. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Mtuliza mawimbi, tuliza mawimbi, mtuliza bahari, tuliza bahari, tuliza leo, tuliza leo, tuliza leo, tuliza leo, tuliza leo, tuliza leo.
Hallelujah.
Haleluya. Nitie moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oi, Bwana Yesu asifiwe. Watu walisema wanaweka rebuild, lakini darajani inasonga. Wanaweka vikwazo, lakini tunasonga. Wanaweka vikwazo, lakini tunasonga. Ninatangaza Bwana, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Bwana atie mama huyu nguvu, Bwana atie kijana huyu nguvu, Bwana atie kanisa hili nguvu. Watie nguvu Baba, watie nguvu Rabi, watie nguvu Bwana. Wamevumilia, wamevumilia, wamevumilia tangia kule juu, wamevumilia tangia kule juu, wamevumilia tangia kule juu, wamevumilia. Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka, tenda ishara, tenda ishara, tenda ishara, tenda ishara. Yehova, Yehova, tenda ishara yangu. Sikia Baba maombi yangu, sikia Baba maombi yangu, sikia Baba maombi yangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Baba wasaidie, Baba wasaidie, Baba wasaidie, wakonye Baba, wakonye Yehova, wakonye Yehova, zinyumba zao zizikaze, nyumba zao ziende zibarikiwe, maisha yao yabarikiwe, maisha yao yabarikiwe. Ninatangaza shetani, umeshindwa, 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 umeshindwa. Yehova, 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 Yehova. Baba, madharau yamezidi. Baba, madharau yamezidi. Nilidhani Kibera ni mahali pazuri, nimekutana na watu ambao hawapendi Mungu, wanatembea na vitina, wanatembea na vitina, makanisa hayapendani. Baba, ninatangaza leo, inua kanisa hili Baba, saidia kanisa hili Baba, saidia kanisa hili, saidia Darajani, saidia madhabahu haya. Mbona uliweka madhabahu mahali hapa, watu wanakuja wanatutukana kwa madhabahu yetu. Leo ninasema shusha upanga, ikiza upanga umenya Nyasaye, ikiza upanga, upanga ya roho, ikiza upanga, upanga. Shusha, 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 shusha. Tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Wamevumilia, wamevumilia, wamevumilia. Imetosha, imetosha Baba, imetosha Rabi, imetosha Yehova, Yehova, Yehova. Tembea Baba, tembea Baba, tembea Baba. Washa moto hiyo, moto ya roho, washa moto hiyo, moto ya roho, washa moto hiyo, moto ya roho. Haya ndio hiyo, haya ndio hiyo, haya ndio hiyo. Chemuka, chemuka, tembea kwa roho, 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 tembea kwa roho. Yehova, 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 chemusha, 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 chemusha. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa. Yehova, Yehova, nisaidie, nisaidie, nisaidie,